Rai hiyo imetolewa na afisa biashara wa manispaa ya Geita Mrisho Kalova katika semina ya wafanyabiashara iliyoandaliwa na benki ya NMB kupitia mpango wake wa NMB Business Club katika ukumbi wa mikutano ya Otonde Plaza mjini Geita.
Ni kukosa ulinzi wa kisheria. Tunafahamu kwa sababu hii ni document ya kiserikali, maanake ni kwamba inakulinda wewe pia. Inapotokea kuna janga lolote, aidha ni kudhulumiwa au ni kufanyika kwa jambo lolote ambalo sio zuri, unapoenda kushtaki labda mahakamani, lazima uweke documentation kuonyesha kwamba mimi biashara yangu ilikuwa na uhalali kwa sababu nina document pia ya serikali ambacho ni kibali cha kuniruhusu mimi kufanya biashara. Kwa hiyo kwa namna yote ile unaweza ukalindwa kupitia document ile ambayo ulionayo.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya biashara wa benki ya NMB Alex Mgeni amewahamasisha wafanyabiashara hao kuendelea kushirikiana kwa karibu na benki hiyo ili kuiwezesha kuwa na uwezo wa kukopesha makampuni mengi kwa wakati mmoja na kusaidia kukuza uchumi wa ndani ya nchi.
Business Club tunaitumia nafasi hii ya leo mnayoiona hapa ni kwa ajili ya kupata mrejesho kutoka kwenu, kama sisi kama benki ya NMB wapi tunahitaji kubadilika, basi ndio nafasi kama hii tunaitumia pia. Lakini kwa upande mwingine wa pili, sisi kama benki pia tunakuja kuwashukuru nyie kwa kuendelea kuiamini benki ya NMB, lakini pia huduma nzuri ambazo tumezileta nyingine mpya ni zipi? Nadhani mnaona haya mabango hapo yameandikwa.
Wafanyabiashara hao wameipongeza benki ya NMB kwa kuwapatia mafunzo juu ya elimu ya fedha, mikopo, ushuru, kodi, bima, masoko pamoja na taratibu za kupata vibali vya biashara, huku wakihimizwa kuimarisha mahusiano ya kibiashara yanayochochea maendeleo yao binafsi na jamii kwa ujumla.
Sisi hapa tumekuja na wafanyabiashara wote mkoani, nikiwa kama mwenyekiti, hawezi kila mmoja kuweza kutoa malalamiko yake au kuweza kutoa dukuduku zake au changamoto zake peke yake, zaidi ya kupitia uongozi na hizi klabu zinavyoendelea.
Tunashukuru NMB kwa kutuletea fursa hii ya semina. Tumejifunza mambo mengi. Kuna vitu ambavyo tumenufaika navyo, mfano biashara mtandaoni, lakini pia namna ya kulipa kodi.
NMB imesema lengo la mkutano huo mbali na kutoa elimu ni kuwashukuru wafanyabiashara kwa ushirikiano wao na pia kupata mrejesho wa changamoto wanazokumbana nazo ili kuboresha huduma zake na kuendelea kuwahudumia kwa ufanisi.